Je, umewahi kujiuliza kuhusu kazi bora za usanifu za India Kusini? Jiruhusu kuvutiwa na hadithi na miundo ya Thanjavur, jiji ambalo lina mojawapo ya mahekalu makubwa zaidi ya Kitamil, Gangaikonda Cholapuram. Katikati ya mandhari ya vijijini inayostawi katikati ya kijani kibichi.
Iliyoundwa chini ya utawala wenye ushawishi wa Rajendra Chola I, mfalme mwenye maono ambaye alipanua eneo la Chola zaidi ya bara. Ajabu hii ya usanifu ilifanywa kuashiria safari zake za ushindi.
Gangaikonda Cholapuram inaashiria mji wa Chola ambao walileta Ganges, akionyesha maandamano yake ya ushindi kuelekea kaskazini.
Hekalu hili pia lilitumika kama kitovu cha kitamaduni, likiwa kitovu cha matukio ya kidini, kiraia na kisanii. Sherehe za kifalme, maonyesho ya densi, mikusanyiko ya fasihi yote ilistawi ndani ya mipaka yake ya kimungu, na kuifanya sio tu mahali pa ibada, lakini kwa riziki ya kitamaduni.
Usanifu huo unaakisi mtindo wa Dravidian uliowekwa alama na miundo iliyoinuliwa, gopuram za juu na nakshi za kupendeza.
Kila kipengele cha kimuundo hutumika kama wimbo wa historia, kusimulia ushindi, imani za kidini na utajiri wa utamaduni wa Kitamil.
Vimana ikipanda hadi urefu wa mita 55, ni moja kati ya ndefu zaidi nchini India Kusini, ikiashiria Mlima Meru, kitovu cha anga cha ulimwengu.
Ukumbi mkubwa wa mandapa unaungwa mkono na nguzo za simba, huku kila moja ikiwa imechongwa kwa ustadi na picha za wacheza densi, wanamuziki na viumbe wa kizushi.
Mambo ya nyakati za hekaya za Shiva, ushujaa wa Durgas na taswira za Nandi Bull zote hazikufa katika mawe ndani ya eneo la hekalu.
Chukua wakati wa kuchunguza na kufichwa na kazi bora kama hizo za ustaarabu wa mwanadamu.